Shilingi 10,000 kwa ajili ya Pamba. Yaani Pamba wakifunga goli moja, Bibu Kiombo kafunga au nani kafunga, wawasiliane na Moses William jinsi ya kunipata. Mimi nitanunua goli moja kwa shilingi 10,000, hata washinde goli 5 mimi nitatoa hiyo 50,000 hiyo, ili mambo yakae vizuri. Lengo kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza na Pamba ni timu ambayo inabeba kofia za Wasukuma wengi au wote. Kwa hiyo sisi Wasukuma timu yetu ndo Pamba. Yaani sisi Wasukuma hatuna Yanga, hatuna Simba, timu yetu ni Pamba.
Basi Ken Gold anacheza leo na ameonekana kupambana sana katika mechi zake zilizopita, na lakini mapambano yake yote bado yuko nafasi ya mwisho pointi 14. Ana mchezo wake leo na JKT ambayo inaonekana kuwa na safu bora sana ya ulinzi. Je, unaona ushindi leo kwa Ken Gold?
Ken Gold siamini kama anashuka daraja. Ken Gold ni ngumu kushuka daraja kwa mazingira alivyo. Unajua mpira pia unahitaji support eh? Na hata mamlaka yanayosimamia mpira yakiona mtu anaonesha jitihada za kitu zinakufeva. Ni kwamba sioni sababu eti bodi ya ligi ama TFF wanamuona kabisa Mr. Kenneth ambaye ni mkurugenzi wa Ken Gold anapambana kuwaleta wachezaji wa kimataifa, amejenga kiwanja chake kizuri kabisa Chunya pale, timu msimu ujao inacheza Chunya, alafu atakubali kwamba ionewe, atailinda, watailinda. Yaani hii timu naona kabisa inaenda kulindwa ibakie ligi kuu kwa sababu FIFA wanataka kila klabu iwe na kiwanja chake cha mechi, iwe na kiwanja chake cha mazoezi. Ken Gold wanacho kiwanja cha mechi wanakijenga Chunya, kiwanja cha mazoezi wanacho Chunya. How comes timu inakuja kushuka kimipango alafu inabakia timu ambazo zinashare viwanja, timu kibao kiwanja kimoja? Yani siamini kama TFF na bodi ya ligi hawatoilinda Ken Gold. Naamini kama wanajua mpira ni future, watailinda Ken Gold kwa manufaa ya taifa kwa baadaye. Kwa hiyo sioni Ken Gold akishuka. Namuona Kagera Sugar, namuona Tanzania Prisons ndio ambao wanashuka ligi kuu.
Nilikuwa nataka tuzungumzie hili kuhusiana na mechi kati ya Young Africans dhidi ya Pamba. Mechi ya kwanza ilikuwa ni baina ya Simba dhidi ya Pamba, ambao Simba alipata matokeo. Tulishuhudia Pamba waliahidiwa kiasi cha pesa, lakini mechi hii hatujasikia taarifa zozote kuhusiana na mchezo huu, au ndo ile kuzungumza baadhi ya viongozi wengi wa Pamba ni miongoni mwa wahasimu na wanachama wa Young Africans.
Of course ukichimbua zaidi Pamba Jiji utakuta kuna Young Africans. Hili nalo tuanze kuliweka wazi kabisa. Yaani kuna timu ambazo ukizichimbua vizuri, sikuwa muoga kusema Tabora United itafungwa na Simba kwa sababu viongozi wengi wa Tabora United ni Simba. Hata warudiane kesho na kesho kutwa, bado Tabora atafungwa na Simba kwa sababu ya soka letu lilivyo, viongozi kuwa na mambo yao ya ajabu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naamini Pamba ataikazia na ana nafasi ya kuweza kupata sare ama kumfunga Yanga. Ndio maana hata mimi kwenye kubashiri mkeka wangu nikikuonesha nimempa Pamba ushindi au sare kwa sababu naamini ana uwezo huo. Lakini maajabu yapo, anaweza akapigwa hata 5 kama ambavyo Mashujaa alipigwa tukabakia mdomo wazi. Hivi Yanga kweli anaenda kushinda Kigoma 5? Hata walete Manchester City wakacheze na hawa manani Mashujaa pale Kigoma, ashindi 5. Lakini Yanga kashinda. Sasa ni yote ambayo anatokea kwenye mpira wetu. Sababu zilizomfanya Yanga akampiga 5 Mashujaa ndizo ambazo sababu zitakazomfanya Pamba apigwe hata 5 na vile vile. Kwa sababu wana shida zao zinalingana na ubebwa, kwa maana ufadhili unalingana na alichodhaminiwa Pamba ndicho alichodhaminiwa Mashujaa. Kwa lolote linaweza likatokea, lakini mechi ikiwa fair, Young Africans apate alama 3 kwa Pamba. Mechi ikiwa fair, Young Africans apate alama 3 kwa Pamba. Ila kwa namna ya soka letu lilivyo, tutakaa tutakubali Yanga atashinda. Yanga atashinda hii mechi.
Vipi kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi hapo tarehe 1 wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya, tarajia kitu cha namna gani? Kuna surprise yoyote tutaenda tukaitarajie kama iliyotokea katika uwanja wa KMC? Mchezo wa raundi ya kwanza magoli 2-2. Mchezo wa dura raundi ya pili Coastal Union wanaonekana wanahitaji sana mchezo huu.
Kuna wakati unaweza ukaongea na ukaanza kulia. Naionea huruma Simba. Yaani imefikia sasa naionea huruma Simba, ipo kwenye upepo mbaya kwa sababu ipo kwenye upepo mbaya sana. Wapo kwenye mechi mbili ambazo zina maswali mengi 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 mengi. Wanacheza na Coast ambaye anatajwa ni mtoto wao, lakini kiuhalisia sio mtoto wao. Sasa wakiingia karata zao wakizichanga kama ni mtoto wao, watazibwa mdomo pale dimba la Sheikh Amri Abeid. Atafungwa ama atatoa sare Simba. Lakini akishaharibu hiyo mechi, my brother anaenda kula 5 kwa Yanga. Kwa sababu atakuwa na mawenge kichwani Simba Sports. Simba Sports hadi sasa anaenda mechi dhidi ya Coastal huku akiwa Ana stress. What if nikapoteza, si ndio ubingwa basi? Manake ataingia kuanzia dakika ya kwanza ana stress. Lakini wakati anaingia hivyo anawaza pia mechi inayofuata dhidi ya Young Africans ambayo itampa stress zaidi kama atakula 5, ambacho mimi nakiona ni rahisi kwa Young Africans kumfunga Simba goli 5 kuliko Simba kushinda goli 2 bila au 3 bila kwa Young Africans.
Ni rahisi?
Kwa Young Africans kushinda goli 5 bila dhidi ya Simba kuliko Simba kushinda 3 au 2 bila dhidi ya Young Africans, kwa sababu ya aina ya mpira ulivyo. Yanga akicheza na wewe anahakikisha anakufunga hadi akili zako zinayumba. Yaani anakufunga, anapata alama 3 na anapata magoli mengi na mpira anakupigia na kunyanyasa, kitu ambacho kitawafungua vinywa hadi watu wanaosema timu zilizodhaminiwa na GSM zinaachia. Tarehe 8 Machi watu watakuja kusema Mo Dewji ni kaka yake GSM, ni wale wale, kwa sababu atakula nyingi akiingia kichwa kichwa. Mechi aliyocheza dhidi ya Azam, akicheza vile kama Rachid Taoussi ameweza tu kuwasoma Simba na udhaifu wao kwamba kwenye beki line zao za pembeni ni wabovu wanapanda, mimi nipige mipira nyuma yao, Nado, Jibril Sila wakimbizeni, hao ni wazee. Kafanikiwa maskini ya Mungu. Hamdi Miloud mjanja mjanja sana huyu kocha, anaweza akawatia aibu Simba. Wawe makini sana hii mechi. Nafikiri hata Simba wakubali waende wakatafute sare, ila wakijichanganya kwenda kutafuta ushindi kwenye mechi dhidi ya Young Africans kuna dhahma kubwa sana.
Lakini unawaona Simba kuondoka na.
Jamani, anamaliza mpira wake watu kama hawajui kilichotokea. Ajibu leo anamaliza mpira Dodoma Jiji aanzi first 11, lakini angekuwa bado Simba pale watu wangeendelea ajibu migomba, ajibu migomba, ajibu migomba. Ni ana uwezo mzuri, kiwango kizuri, lakini muda timing ilikuwa mbovu. Ndivyo ambavyo timing ya ngoma kubakia Simba imekwisha. Kama wanataka kufika mbali, okay, Jeff aaminiwe. Kama wanataka kufika mbali, basi Mavambo aaminiwe kwenye baadhi ya mechi. Kuna wakati Fadlu alifanya kitu kizuri sana. Alimchukua mchezaji Hamza akacheza kama namba 6 fulani wa uongo, lakini muda mwingi anarudi kama center back.
Kumbuka mechi ilikuwa dhidi ya Al Tripoli.
Nafikiri afanye hivyo kwenye mechi dhidi ya Yanga kwamba Chamo na yule bwana Rasta Mkameruni ambaye kuna muda yes sometime no, kwa maana Chemalon wazime 4 na 5, Hamza Zuge kupanda na kushuka. Na mimi nitawasaidia zaidi, anaweza kukimbia, kupambana, kufanya vitu vya kikatili, na si Fabrice Ngoma wa sasa. Atawakosti afu atamtukana brother yule.
Lakini Khalid Aucho sio roho ya wananchi.
Khalid Aucho sio roho ya wananchi, tunambeba kwa sababu ya wachezaji aliokuwa nao ndani ya Young Africans. Wachezaji waliokuwepo ndani ya Young Africans, hata wewe ukikata mwili vizuri, ukabidhiwe namba 6 ucheze na Mudathir, ucheze na Duke Abuya, unaweza usionekane kama ni mbovu. Ila rudi angalia anachokifanya, waulize watu, huyo Aucho anachokifanya special kabisa kuwa ni roho ya Young Africans ni kipi? Wengi watababaika. Kuna wengine wanakuambia anahamisha mipira mirefu, mipira mirefu. Kuna master kuhamisha mipira mirefu kama Mkude kwenye hii nchi? Hakuna. Maana yake kumbe Mkude ni bora kwenye hiyo. Okay. Watakwambia oh, anajua kubalance, kuunganisha timu. Kuunganisha timu ndo nini? Yaani kiungo yote namba 6 ndo kazi yake kuunganisha timu na namba 8. Kwa hiyo usiseme eti Aucho anaunganisha timu wakati mchezaji yote ndo nafasi yake hiyo. Aucho uwezo kwa mchezaji unacheza kwenye kieneo chako kichumba fulani hivi, ndio maana upepo haukati, unamaliza dakika 90 kwa sababu anacheza eneo dogo. Lakini unapokutana kwenye mechi za ushindani kubwa, Aucho mtamlaumu tu.
Let's say una Aucho, una Sure Boy, nani anaanza kwenye?
Wote sianzi nao. Naanza na mwingine. Sio lazima wacheze wao. Yaani una mimi na Aucho, nina nani umemtaja kwa maana ya Sure Boy, lakini nina Mkude, nina Azizi Andambwile. Mimi naanza na Azizi, naanza na Duke Abuya. Na naanza na Azizi Andambwile 6, Duke Abuya 8. Naanza nao kwenye dabi na wananipa matokeo vizuri kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.